Umepata wapi funguo ya nyumbani kwangu?
Alinipatia mkeo Tamari.
Kwa sababu zipi?
Ni mambo ya kifamilia, hatuwezi kuongea hivi. Mwanangu, naomba unisamehe sana. Ilitulazimu kufanya hivyo ili kuleta faraja katika ndoa yenu. Najua mlihangaika sana kupata mtoto.
Mama, inahusiana vipi?
Tatizo lilianzia kwenye familia, hasa kwenye mambo ya kimila.
Ina maana hiyo ndo sababu ya mke wangu kunishinikiza niwe mke wa pili?
Ilibidi iwe hivyo. Hiyo ndiyo funguo yenyewe.
Hakuna namna, inabidi funguo ipatikane.
Hiyo funguo ni nini hasa?
Kwa upande wangu mimi nilishasahau kabisa mambo ya kimila, ila siku moja kuna mtu tulikutana naye.
Hili jambo limenishtua sana mama. Ni kwa nini ule mzee amtaje babangu? Na kwa nini ajue siri zangu?
Hata mimi nimeogopa sana Tamari. Hili jambo litakuwa sio la kawaida, kwa sababu baba yako alifariki takribani miaka 5 iliyopita. Huyu mtu atakuwa ni nani?
Msiwe na wasiwasi, si mtu mbaya, ni mtu mwema sana. Ni rafiki yangu mpya na mwenye uwezo mkubwa sana, ila nashauri tusitishe kuhusiana na mke wa pili. Atatusaidia kuweza kupata funguo nyingine.
Una uhakika? Maana leo mume wangu ndo anaoa.
Hapana, sisi tuendelee tu. Kama ataingiza jambo lingine, mimi nitashughulika naye. Lakini pia hongera kwa kufanikisha.
Sawa, lakini usiku wa jana nimeota ndoto mbaya sana. Kusema ukweli, imenitia mashaka sana.
Usiwe na mashaka. Kila ulichokiona kwenye ndoto ni mizimu tu ilikuwa inakupima.
Kwani mganga, haya mambo yatawezekana kweli?
Pasina shaka, hakika kila kitu kitakwenda kama tulivyopanga. Naomba mniamini, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila jambo litakuwa jepesi.
Inawezekana vipi?
Ilinichukua muda kutambua mpaka pale mwanangu aliponishirikisha.
Mama, nimekuita hapa mama yangu. Kuna jambo ambalo mimi linanichanganya sana. Nishawaza vya kutosha, nishafanya utafiti wa kutosha, lakini najikuta nakwama. Mtoto wako siwezi kuzaa.
Unasema?
Namaanisha sina kizazi. Nimehangaika sana. Nimeenda kwa madaktari wa kila aina, mimi na mume wangu, lakini inaonekana mimi ndo na tatizo, sina kizazi. Na kusema kweli hili swala linaniumiza sana. Nikikaa kwenye hii nyumba nikiangalia, nakosa mtoto. Najiona ni mwanamke ambaye sijakamilika kutokana na hilo. Najiona kwamba siwezi kumpa furaha mume wangu. Siwezi kujipa furaha hata mimi mwenyewe. Nimekaa kwa muda mrefu sana na hii siri, lakini naona siwezi kuhimili mwenyewe.
Nimeamua nikwambie mama yangu. Ujue hilo.
Yaani unataka kuniambia kwamba daktari amethibitisha kwamba wewe huna kizazi? Aisee, inasikitisha kwa kweli. Lakini natumai binti yangu mwenye hili njia ipo.
Hmm?
Hakika
Mama, unamaanisha?
namaanisha ipo njia sahihi, kwa sababu zaidi ya hospitali kuna tiba mbadala ambayo tunaweza tukaenda nikakupeleka ukatumia dawa na ukapata ujauzito ukapata furaha yako kama ulivyokuwa awali. Kwa hiyo kwenye hili mimi niko bega kwa bega na wewe. Hata mimi mama yako natamani sana kupata mjukuu kutoka kwako. Nahitaji kuitwa bibi. Kwa hiyo imekuwa ni vizuri sana umenishirikisha mapema, ningali mama yako bado niko hai nikiwa naangalia na macho yangu. Nina uwezo mkubwa sana wa kukusaidia kwenye hili. Kwa hiyo usijali.
Na
Faraja yako naamini itarudi kama awali.
yaani sijui nikwambieje mama yangu. Naamini wewe ndio faraja yangu ya kwanza, ukiacha mume wangu. Unanifariji kila ninapokwama. Nashukuru mama.
Asante sana binti yangu. Amini hilo. Nitasimama na wewe bega kwa bega mpaka nihakiki tatizo lako linakwisha.
Asante mama. Nimefurahi kusikia hivyo. Nakupenda sana.
Asante binti yangu.
Nimefanya kila linalowezekana, lakini imekuwa ngumu.
Sasa unafikiri tutafanyaje kuhusu hili swala? Kwa sababu hata mimi mwenyewe napata kigugumizi.
Inavyoonekana binti yako huko nyuma alishawahi kutoa mimba.
Hmm? Binti yangu, ni kweli linalosema?
Ndiyo mama. Ilikuwa bahati mbaya, naomba unisamehe.
Umeniumiza sana. Sikutegemea kama utaweza kufanya hivi. Na wakati tunaendelea kupata tabu ya kukuhangaikia kuhusu swala hili, kwa nini hukusema mapema? Kwa hiyo tunafanyaje?
Ipo njia nyingine ya kuweza kufanikiwa kuipata funguo, na ni lazima ipatikane.
Unamaanisha nini?
Inabidi umshawishi mume wako akuolee mwanamke mwingine. Hiyo nadhani ndio itakuwa funguo pekee,
Inawezekana vipi kuhusu hili? Maana hata mimi napata kigugumizi sana.
Usijali mama. Mimi nitafanya kama anavyosema.
ila na inabidi mkubaliane, na ni kwa masharti tu. Wewe na mke mwenzio mshare nyumba moja na ni chumba kimoja pia.
Una uhakika utaweza kuhusu hili?
Ndiyo nitafanya.
Sasa hapo kwani shida iko wapi? Mimi nafikiria hakuna shida. Wewe ungefanya tu unachokitaka ili mambo mengine yaweze kwenda.
Mama, hivi unajua hili jambo sio jepesi kama unavyofikiria. Kwa sababu hichi ambacho kinakitazama sasa hivi kama ndo solution ya hili tatizo lililopo mbele yetu, yaani hichi kinakuja kusababisha tatizo kubwa zaidi ya hili. Na mimi mke wangu nampenda, sitaki tuje tugombane kwa vitu ambavyo tumevisababisha sisi wenyewe. Mama, tafadhali. Hii haiko sawa, yaani sio kitu sahihi kabisa yani kwa sasa.
Sasa hapo tatizo liko wapi? Na kinachokufanya usite ni nini? Unavyoendelea kusita ndio muda unavyozidi kusogea. Nakumbuka mwanangu, ngoja ngoja umiza matumbo. Fungua moyo wako, ukubaliane na kila hali ili jambo liende na wewe ubaki na amani ya moyo wako.
Mama, haipo sawa. Haipo sawa kabisa. Kwa sababu kila nikijaribu kushirikisha moyo, yaani naona moyo wangu unakuwa mzito kabisa kufanya maamuzi juu ya hili. Unajua tunakuja kusababisha kirusi ambacho kitakuja kuingia kwenye ndoa yetu, kitakuja kusababisha homa kubwa ambayo tutashindwa kuitibu kama tutashindwa kulimaliza hili kwa sasa.
Mimi naona hakuna shida, ugumu uko wapi? Wewe unataka mimi na binti yangu tufarakane kwa sababu yako? Jaribu kufanya kitu ili mambo yaende. Kubali ili binti yangu abaki na amani na wewe ubaki na amani na ndoa yako. Mambo mengine yaweze kuendelea.
Sio rahisi mama kama unavyofikiria. Naitamani sana furaha ya mke wangu. Naithamini sana amani ya mke wangu. Lakini sitaki furaha ipatikane kwa njia hii. Kwa sababu naona kabisa hii furaha ambayo tunaitafuta kwa njia hii inakuja kusababisha maumivu makubwa sana mbele ya safari. Hebu tujaribu kutafuta namna nyingine ya kulimaliza ili tofauti na njia hii ambayo iliyopo mbele yetu sasa hivi.
Mimi ninachokiona, furaha umeshaipata, ila jinsi ya kuipambania ndio tatizo. Tafakari na uchukue hatua. Natumai kupata jibu zuri kutoka kwako.
Nahitaji muda wa kufikiria, kwa sababu sio jambo rahisi kama unavyofikiria. Mimi naona tuishie hapa. Nikiendelea kutafakari mbele ya safari, na chochote kitakachojiri basi tutawasiliana.
Nahitaji jibu sahihi.
Nikutakie siku njema.
Kistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na ukistaajabu ya Mondi utayaona hata ya Harmonize pia. Hivi inawezekanaje? Yaani yeye mwenyewe amezamiria kufanya hivyo, yaani yeye mwenyewe ndo anataka. Mimi na ukubwa wangu huu na maisha ya ndoa tulioishi mimi na mke wangu, sidhani kama yeye aliwahi kufikiria kutaka kitu kama hicho.
Kiukweli inasikitisha sana. Labda mimi cha kukushauri ndugu yangu Ruba, kama unaweza fanya, ila kama unahisi haiwezekani, tafuta njia nyingine ya kusolve hii issue.
Unajua ndugu yangu, mpaka sasa hivi mimi kichwa changu kimeganda. Yaani sielewi nini nafanya, nimewaza sana mpaka akili imefika mwisho imechoka. Kwa sababu hapa mimi sasa nikisema yes, siwezi, nitakuwa najidanganya kwa sababu siwezi kufanya. Nikisema no, inabidi sasa nitafute njia mbadala ya kurudisha furaha pale nyumbani. Kwa sababu mke wangu ni hataki kuelewa, yani yeye kadhamiria, yani alivyosema anataka ni anataka kweli yani. Hana la kuambiwa wala hana wa kumsikiliza. Yeye bado kwa msimamo wake uko pale pale. Na ni kitu ambacho mimi siwezi kufanya. Sasa na kama siwezi kufanya, ina maana pale nyumbani amani haiwezi kuwepo. Nairudisha vipi ile amani? Hapo ndo kichwa kinauma. Na mimi wala sitaki nimkosee mke wangu, nampenda, nataka amani irudi. Na anachokitaka yeye mimi siwezi kufanya. Umeona?
Ruba, kisikia ukubwa, huu ndo ukubwa. Yaani huu ndo ukubwa. Au unasemaje mke wangu?
Mi sina la kusema, lakini sidhani kama mambo ya ndani ya ndoa sisi watu wa nje tunaweza tukatolea maamuzi.
Kwa sababu mambo ya ndani ya ndoa huwa hayatolewi maamuzi nje na ni ngumu kushaurika. Naweza nikakushauri nikajikuta najenga, kumbe nikaa nabomoa. Lakini kwa ushauri wangu, kama yeye anataka na unahisi unaweza kufanya, fanya. Na ukihisi haiwezekani, tafuta njia nyingine ya kufanya. Wewe ni mkubwa ndugu yangu.
Da, ndugu yangu, nashukuru kwa ushauri wako kama familia. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa sina sehemu ya kufikisha hili jambo zaidi ya kwako kama familia yangu. Na wewe ulichokiona kwako kipo sahihi, umekiongea na nimekuelewa. Lakini kwa sasa hapa ningeweza kukuambia basi mimi naondoka. Lakini sina kwa kwenda kwa sababu hata nyumbani nikienda sasa hivi hakukaliki, ni ugomvi. Yaani sio sehemu ya kusema utakaa labda utaangalia TV au utaomba maji ya kunywa utaletewa. Ni amani hakuna. Yaani at least hata nilivyokuja hapa nipata hata kupoteza poteza muda jioni jioni kabisa, at least nifike nyumbani kashaanza kusinzia kidogo nipumzike.
Basi sawa, hamna shida. Maadamu umesema hauna sehemu ya kwenda, twende basi tukacheze draft. Uchangamshe akili. Mashemeji hawa kusumbua. Twende. Wapi? Nakuja basi.
Hata kama na stress lakini huwezi kunifunga bado mtoto mdogo.
Ah, wewe mimi mkubwa.
Za kushinda mke wangu. Tamari. Si nakusalimia, unisikie au ni jeuri sasa?
Jamani, kwani lazima? Ukiona mtu amenyamaza hataki kuongea, kwani salamu lazima?
Okay. Sawa.
Hicho unachokitaka hapana, siwezi kufanya. Nitatumia njia yeyote ile ili amani ipatikane. Utanisamehe. Kila mtu ana mipaka yake, na mimi huo ndo mpaka wangu ambao siwezi kuvuka.
Alokuambia mimi nina njaa nani? Na hata kama nina njaa, niko tayari kufa na njaa yangu. Na sio njaa tu, niko tayari kufa kwa lolote. Kama tu hutaki kunisikiliza.
Ruba,
Aisee, umenistua. Huwezi amini, ni akili yangu ilikuwa iko mbali kichizeni, hata sikuwa hapa aisee.
una matatizo gani bro? Muda wote upo hapa unawaza, mteja yupo ndani anakusubiri wewe.
Do. Aisee. Hivi huwezi amini kama nilisahau kabisa kuwa ndani nimeacha mteja.
Tushaongea na wewe Ruba, hayo mawazo yatakusababishia kifo.
Okay. Uje mimi nikamshughulikie kwanza mteja ndani. Utanisamehe. Siwezi kufanya hicho kitu.
Nilijua tu huwezi kunisikiliza na huwezi kuheshimu neno langu tena.
Huo ndio msimamo wangu. Ni kweli nakupenda, lakini kwenda kinyume, mke wangu, kwenda kinyume siwezi. Sijawahi kufikiria na wala sintofikiria kufanya hicho kitu ambacho wewe unakitaka.
Mume wangu, naomba nifanyie, nakuomba. Moyo wangu ndo unataka hilo. Usiponifanyia mume wangu, sitaweza kuishi kwa furaha.
Mume wangu nifanyie, nakuomba. Sitakuomba kitu kingine tena, nakuahidi, nakuomba. Mume wangu nifanyie. Mume wangu.
Mbona unakuwa mwanamke wa ajabu wewe? Hivi unajua hatari ya hichi kitu ambacho wewe unakitaka? Sasa nisikilize kwa makini. Siwezi kufanya upumbavu ambao najua madhara yake ni nini. Sitaki. Unajua nini? Kabla sijakuoa, hata baada ya kukuoa, upendo wangu haujawahi kubadilika hata siku moja. Yaani nakupenda mpaka najisikia.
Usijali mume wangu, nakupenda sana. Yaani unanipenda kwa vitendo na hata kwa maneno. Hata sura yako inaonyesha unanipenda sana. Ndio maana nami nakupenda.
Ila kinachoniumiza ni kuwa upendo huu unaenda kuugawa sasa.
Unamaanisha nini?
Nadhani nilikwambia kama lile ombi lako naenda kulifanyia kazi. Na mpaka saizi tayari nishalifanyia kazi.
Mume wangu, ni kweli unalizungumza?
Huo ndio kweli.
Mume wangu, sitaki kuamini unachoniambia. Unamaanisha?
Yeah. Nipo serious. Na mpaka hivi ninavyokuambia, tayari binti nishampata. Nitaenda kufunga naye ndoa hivi punde.
Tamari binti Shaban,
Katika huu mji hakuna anayemjua babangu. Wewe ni nani mpaka utaje jina lake?
hata dunia ifunikwe na wingu, lakini Mungu bado anazijua siri za kila mwanadamu.
Unaonekana unajua siri zangu, si ndivyo?
Hapana, ila ni siri moja tu ndiyo ninayoijua.
Ipi hiyo? Ni kuhusu baba na mama yangu au ni nini hasa?
Najua kuhusu funguo ya siri.
Wewe ni nani hasa mpaka ujue siri kubwa kama hii? Na usiponiambia nitakuua.
Jua pekee huna uwezo mpaka uende kwa yule mtu mwema. Nafikiri ni vyema ungejua kwa nini nakufahamu na kwa nini naijua funguo ya siri.
Unaonekana umetoka mbali sana na una ufahamu wa kutosha kuhusu mimi. Tafadhali naomba uniambie unajua nini kuhusu mimi?
Ni mtu mzuri, hana hatia. Usitake kumtendea hicho unachotaka kumtendea, na mimi nitakutafutia njia nyingine.
Usiwe na haraka, muda mbona bado, ungesubiri kidogo. Sawa.
Sio kama nina haraka, ila nahisi mwili wangu hauko sawa. Nakuomba usifanye japo mara moja tu, ili niweze kukuzoea na wewe unizoee.
Hata hivyo ni binti mzuri sana, ila ina haraka kidogo. Baadaye.
Unajua kabisa kinachokwenda kutokea, lakini kwa nini unaruhusu?
Sina njia nyingine, nimefanya kwa uwezo wangu.
Sijakufahamu kwa muda mrefu, ila nakuona una uwezo mkubwa wa kulitatua hili kwa njia nyingine.
Vingine havihitaji uwezo, ila ukomo.
Kila uwezo upo kwenye hii dunia, na usiweke kiasi anapohitajika ujazo.
Ikiwa elimu ya dunia si panakosa kujifunza hata kwa aliye mdogo. Si mimi ila Allah pekee Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye ukamilifu.
Basi nipe muda nami nilichunguze kwa kina. Endapo utanipa ruksa, nitakusaidia.
Sawa, napenda kipawa chako, fanya kitu.
Ina mambo mengi. Nimekuja kukusikiliza unanitia nini?
Hapana. Najua maana ya kupenda sasa. Najua kuna mambo ni lazima yapite. Naye kama taka tu na kutupa kwa dustbin.
Sasa umenitia nini?
Kuna mwanaume ananipenda na anataka kunioa. Na mimi nampenda. Sitaki aje kuniacha.
Sasa mimi hapo nikusaidia kwenye nini? Kama anakupenda, unampenda, simuone.
Kuna kitu nataka uniambie. Hivi kwani mimi nina kasoro gani? Au kuna kitu nimepungukiwa labda kwenye mapenzi? Nataka uniambie. Wewe ni ex wangu, unanijua vizuri kabisa. Ili niweze kujirekebisha.
Wewe ni mwanamke mzuri, mrembo, msikivu, mwelevu, pia ni mtamu kitandani.
Mbona uliweza kuniacha?
Ni kwa sababu sikukupenda kwa dhati.
Muungwana humkaribisha mgeni nyumbani kwake.
Nilijua utakuwa umepumzika tu, na sijajua kama utakuwa mgeni wangu.
Usiwe na wasiwasi. Ukipata chakula usifakamie, hata kama una njaa. Ni cha kwako tayari.
Unamaanisha nini? Mbona inaonekana ni mtu unayenifahamu, alafu sielewi unaongelea kitu gani?
Najua fika una mashaka ndani yako, ila hongera sana. Pia naiona hatima ya ndoa yako.
Kuwa yenye amani na furaha ndani yake.
Unataka kusema nini?
Na mti uliopandwa sasa umekuwa na una matawi mazuri yenye kukupa kimvuli cha kukufanya ufurahie. Tua mzigo na uketi chini, ni wakati wa mapumziko.
Love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. Love you, I love you, I love you. Mume wangu Ruba, napitia kipindi kigumu sana, hasa napojigundua mimi ni mwanamke ambaye siwezi kukupatia mtoto. Namaanisha sina kizazi. Hili swala linaniumiza sana. Nimekuja kuumia zaidi nilipogundua tu na madaktari kwamba siwezi kupata mimba tena. Najua mume wangu unapitia wakati mgumu sana, na sielewi tutafikia wapi. Najiona kabisa na kukosesha amani. Unavumilia tu. Napitia wakati mgumu sana kama mwanamke. Najiona ni mkosefu kwako.
Usijali mke wangu. Sikukupenda wewe kwa sababu ya watoto, ila nilikupenda kwa sababu ni wewe.
Bila shaka wala mashaka. Bwana amani.
Asante sana mume wangu, uwe ni faraja kwangu. Unanipa matumaini kila itwapo leo. Najivunia kuwa na wewe.
Usijali, ni majukumu yangu kufanya uwe sawa. Furahi sasa.
Ni lazima nifanye hivi kwa ajili ya familia yangu. Naomba Mungu anipe nguvu, maana ni ngumu kuliko nilivyotarajia.
Umefurahi sasa? Eh. Ah, karibu sana mke wangu. Na sasa nina haki zote za kukuita mke. Kwa hiyo kuanzia sasa haya ndo makazi yako mapya. Kwa ukiwa hapa kitu chochote ambacho unakiona hapa ndani kinakuhusu. Sawa. Karibu sana.
Asante sana Mungu. Nimefurahi sana. Lakini hapa si ni kwa mke wako. Na kwa nini umeamua kuniita huku na usiende kunipangia sehemu yangu?
Hapa ni kwangu na mimi ndo mwenye hii nyumba. Nimeamua kwamba wote mtaishi hapa ndani kwa sababu hata bibi mkubwa pia anatambua uwepo wako hapa na anajua kwamba wote mtakuwepo hapa. Kwa hiyo ondoa shaka.
Sawa kama umeamua.
Nimefurahi sasa.
Nimefurahi sana Mungu. Kwanza ni hata siamini kabisa.
Kweli. Basi amini hivyo, ndo ushakuwa mke wangu sasa.
Siamini. Ila nimefurahi
Amini. Kwa upande wangu mimi ilikuwa ni ngumu sana kuamini haya mambo, kwa sababu kwenye mazingira ambayo nimelelewa mimi ni tofauti sana na mambo ya kitamaduni. Ila kwa sasa naanza kuamini, kwa sababu kuna mabadiliko naanza kuyaona kwa mke wangu. Ila mtanisamehe kwa jambo moja tu. Nadhani nilishinikizwa sana kwa sababu ya kutafuta funguo na nikaoa kweli. Kwa hiyo sitoweza kumwacha yule mke wa pili, kwa sababu hata hivyo wenyewe wanaelewana, wanapendana, wanaishi kwa amani. Kwa mimi naona tu hii furaha iendelee. Kwa kama tulifanya kwa dawa, basi ndio imekuwa uhalisia. Tanisamehe sana kwa hilo mamangu.
Asante sana mwanangu, nakushukuru kwa mapokeo yako mazuri. Na mimi pia nimefurahi kwa kuwa naenda kuelekea kuitwa bibi sasa. Nakushukuru sana.
Ndugu yangu, kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru Pasi na mimi mwenyewe hakuna wewe. Kwa nikushukuru sana kwa kweli, kwa sababu umeniheshimisha na kuheshimisha pia jambo letu hili kuweza kufanikisha. Kwa nichukue nafasi hii kusema shukrani sana. Leo ni kwangu, kesho huenda ikawa ni kwako pia. Kwa hiyo shukrani zangu ni nyingi sana kwako na kushukuru kwa kweli.
Tatizo ulitaka kulifanya hili jambo wewe kama wewe peke yako, ukasahau kwamba kuna mizimu ambayo inahitaji kutusaidia. Kama ilivyokuwa ada nilivyokuambia nitakusaidia, si unaona jambo limekwenda kwa wepesi?
Ni sahihi usemalo. Huenda ilikuwa ni matakwa yangu kuhakikisha jambo hili linakwenda vizuri kwa uwezo wako na kwa uwezo pia wa kuweza kulifanikisha hili jambo, kwa sababu naamini mpaka sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, binti hakika naamini yuko huru. Tumefanikiwa kwa pamoja.
Wakati mwingine unaweza kuwa na uwezo lakini ukashindwa maarifa. Si unaona sasa binti yupo huru na funguo tayari imeshapatikana.
Ni sahihi kabisa. Yote kwa yote katika jambo hili naamini umefanya kwa uwezo wako na kwa uwezo pia wa kuweza kulifanikisha hili jambo, kwa sababu naamini mpaka sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, binti hakika naamini yuko huru. Tumefanikiwa kwa pamoja.
Wakati mwingine tunajisahau sana na tunadharau sana kuhusu mizimu, lakini kila koo zimeumbwa kiutamaduni na mizimu yake, na kila koo zina masharti na matambiko yao. Tusizembee katika hilo, tuyakumbuke yale ya wazee wetu waliopita nyuma, kwamba mizimu nayo inasaidia na inayo uwezo pia.